What happens after we obtain confirmation of grant? Hapa ni Njogu Surveyor's office. Sasa iko hivi, najua wadau, mama ama mzae aliaga dunia. After mzae aliaga dunia, sasa sisi tumeachwa kama watoto wake na mzae ni yeye alikuwa mwenye shamba. Mwenye shamba inamaanisha title deed ni jina yake ilikuwa imeandikwa, na sasa sisi tunataka kurithi hii shamba. Tunaenda pale tunaambiwa tushtaki kifo. Kushtaki kifo tunashtaki pale kwa chief. Chief anatuandikia barua yetu, hiyo barua tulishafanya hivyo. Alafu baadaye tulipata copy of death certificate. Alafu sisi tulikuwa vijana watano na wasichana wawili, hao ni watu saba. Tukaketi chini tukakubaliana mali zote za mzee tutagawa equally, na kama mzee alikuwa na mali tofauti tofauti, kama shamba zote tofauti ziliwekwa pale pamoja, na sasa kesi tukashtaki kifo na kesi kaanza. Tumetegea 6 months. Sasa 6 months imeisha, tuliambiwa notice ya gazettement ilienda na ikaenda salama. After 2 months hakuna mtu ambaye alijitokeza apart from sisi watoto wake. Sasa tuko hapo, tuko na confirmation of grant. Hii karatasi tuko nayo, tumeitwa pale kotini, judge ama magistrate amesoma jina zetu, akatuuliza kama tunakubaliana, tukasema ni hivyo, alafu tukaambiwa baada ya maybe wiki moja tukujie confirmation of grant. Sasa tuko na hayo confirmation of grant hivi. Sasa after umepata confirmation of grant, what next? Sasa kutoka hapo, sasa ujue hiyo ni kazi ya ukipea surveyor ataweza kuexecute. Na sasa surveyor atafanya nini? So the first thing itafanyika ni hiyo confirmation of grant inafaa kuregistriwa pale kwa land registrar. Get it? Sasa after imeregistriwa pale kwa registrar, registrar atairegister juu inamaanisha ni transaction ya ile shamba ambayo tulikuwa tunataka kurithi. After hivyo pale confirmation of grant inategemea venye imesema. Kuna confirmation of grant ambayo inasema into equal portions. Ikisema into equal portions, hiyo iko salama, inamaanisha ile shamba surveyor atashika ile shamba agawe, atoe kama kuna barabara itabidi kwanza ametoa barabara. After ametoa barabara, hii ingine yenye yote yenye inabaki itabidi imekatakatwa. Pia kuna shamba ingine kwa ground unakuta kuna mtu alikuwa amejenga nyumba mahali fulani na mwingine na brother mwingine alikuwa ashaanza kulima huko chini, na sasa tunataka hii shamba igawanywe. So sasa hapo lazima surveyor afike kwa ground aone vyenye inaitwa reconnaissance, aone ground vyenye iko, ili akichora tusikute kuna mtu alikuwa ashajenga nyumba na sasa inabidi tumekata nyumba yake juu hatutaki kesi zingine. So surveyor mjanja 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 atakuja pale, atagawa, ataweza kugawa na itakuwa salama. Atachora na wenye kama kuna brother yako alikuwa amelima huko chini ama kuna mtu mwenye alikuwa amejenga, atakatiwa hapo, hiyo ndio itakuwa shamba yake. Sasa after hivyo what do we do? The next thing tunafaa kufanya land search. Tukifanya land search pale jina sasa itokee na the land admin. Juu mzae alikuwa amekufa na land admin kazi yake inamaanisha alikuwa amesimamia mzee, na most likely land admin unakutanga ni brother yetu mkubwa tulimtrust, ama maybe sister yetu mkubwa, inategemea vile beneficiaries walikubaliana. After hivyo sasa si tumeenda step number 2, land search imetokea na jina ya land admin. After hivyo tunafaa kwenda pale kwa land control board. Hiyo ni ya district yenyu. Sasa ukienda land pale control board kwa kwenye shamba iko, sasa ndio mtawaambia shamba tunafaa kugawa hivi, na sasa nini shamba tunafaa kugawa hivi. Kutoka hivyo surveyor atakuja kwa ground, kama ni Njogu Surveyor ama surveyor mwingine atakuja ataweka beacons. After ameweka beacons, sasa hapa ndipo nataka msikize, na ndio kika tumesema hapa ni civic education. Kuna form mbili huwa zinajazwa. Kuna form moja huwa inajazwa inatoa title deed ya land admin. Msifanye hiyo, mnafaa kwenda direct kujaza form ambayo inaenda direct to beneficiaries. So beneficiaries ile shamba kulingana vyenye confirmation of grant imesema.
Na sasa kwa ground tushatoa barabara kama ilikuwa equal portions, ama kuna zingine zinasemanga sole proprietorship. Sasa ikisema hivyo kulingana venye Confirmation of Grant imesema, kama mlikuwa saba, nyote mnagawiwa equally, na after mmegawiwa equally, sasa ni kutolesha title deed juu tushaomba consent pale kwa Land Control Board, na Land Control Board tushaonyesha the distribution mode, beacon kwa ground zimewekwa na sasa iko salama, ni kutolesha kila mtu title deed. So jua usifanye makosa muende sasa kutolesha shamba ati kwa process ya land admin. So hapa ni Njogu Surveyors Office in civic education, na lazima watu waelimike. So thank you, thank you for watching. Uliza swali, nitaweza kukujibu hapo kwa comment section, ama unaweza chukua namba yangu pia, unaweza nipigia, wasiliana na mimi, ask and consult more about ile topic tumeongea leo. Thank you.